Pia hongereni pia.
Thank you so much bro.
Tunajua haikuwa rahisi, mapambano tuliyaona, lakini leo haikuwa upande wenu mechi.
Yeah, kikubwa mpira ndo tulichocheza, lakini mechi pia inakuwa na matokeo tofauti tofauti, lakini kama mpira ndo tulichokifanya na nizidi kuwapongeza pia walioandaa hili shindano Samia Cup ni kitu kikubwa kinafanya vizuri, so yeah.
Mna malalamiko yoyote kwa timu pinzani?
Kitu ambacho wenda naweza nikadoubt ni Sholo kwenda kumkimbilia refa kwa sababu huwezi kufanya hivyo. Hii ni michezo ya kirafiki tu. Yeah, sasa refa sijui refa kama kaweseka anafanya maamuzi, anajichukulia chukulia tu maamuzi, lakini ni mchezo. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumemaliza salama, hamna aliyeumia, ni kitu kikubwa.
Sawa sawa. Mna pointi 3 katika kundi lenu, pia mna nafasi kwa sababu mna mchezo mmoja umebaki mkononi.
Yeah.
Sijajua mmejipanga vipi kiuchawi, kimbinu kuhakikisha mechi ijayo mnashinda.
Mi sijajua kwa sababu jue hivi ni vitu vya mpira, lakini pia nimekutana na mtu mwandishi mwingine wa habari pale ananiambia tumeshatoka moja kwa moja, kwa sijui.
Bado mna mechi moja ambayo mkishinda mambo ni mazuri.
Tumebakiza mechi. Tuahidi mashabiki zetu kwamba tutasupport hichi kitu na hichi kitu ni kikubwa, watu wajitokeze kwa wingi siku akisikia tunacheza, kwa sababu mabadiliko yatakuwepo zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Ila mlitegemea leo labda hichi kipigo.
Hamna kipigo kwa sababu mpira tumecheza sisi. Tumecheza mpira sana. Kama uamini ka review tena mechi, karudie vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa ukiangalia labda mnaweza mkabadilisha usajili, labda mkaweka wachezaji wengine tena.
Kuna muda
Hapana, wachezaji tulioko nao ni wachezaji ambao wanajua kucheza mpira, wana viwango vya wachezaji, lakini ni mechi. Yeah, mechi inakuwa ina matokeo tofauti. Yeah.
ni dakika ngapi zilitosha au zije zitoshe Ibra ingie ndani ahakikishe timu Konde Gang anaiokoa kwenye mambo haya?
Mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kocha leo alininyima namba, kwa hiyo sijajua kuna tatizo gani. Wachezaji kama sisi ndio tunatakiwa tucheze kwa sababu tuna uhakika wa ushindi. Yeah.
Na nimeona kwenye kikosi hiyo ndio ulikuwa kwenye cover pale, nikajua labda leo ndo lazima pale kati.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumemaliza salama na mashabiki zetu, kwa sababu sisi tunaongoza pia kujaza uwanja. Mashabiki siku tunazocheza mashabiki wanakuwa wengi. Wasikate tamaa, watokee kwa sababu hichi ni kitu kizuri kusupport na ni kitu ambacho kinawapa nguvu vijana wengine.
Sawa sawa.
Yes.
Uwezo wa team captain unauonaje Harmonize?
Hatuko sawa. Yeah, tuko sawa.
Labda wewe anageuka geuka.
Hamna.
Kwa mkweli tu Ibra.